Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatoa tafakari akasema kuna mama alikuwa anatembea barabarani akadondosha picha ya mume wake alikuwa amebeba kwenye pochi. Sasa yule mtumishi akamsifia kweli kweli kwamba anatembea na picha ya mwenza wake. Lakini alipomuuliza huyu mama akasema hutembea nayo kila mara, na anapokutana na changamoto huwa anajiambia hili nalo litapita. Kama hii changamoto, kwamba ile picha anatembea nayo kwa sababu ni moja ya changamoto zake, yani mwenza wake ni kamsalaba, ni kachangamoto. Lakini kila mara akikutana na changamoto anatazama ile picha, anaiangalia picha ya mwenza wake, anasema ah, mbona hii cha mtoto, nina kamzigo kule nyumbani. Kumbe hata sisi tuna changamoto za kutunza uhai, watoto, familia, taifa linatutazama, kanisa linatuambia kila siku kwamba sisi ni jeshi kubwa, na mategemeo ya kanisa kwetu ni makubwa pia. Katika changamoto zote hizi tunaambiwa tusonge mbele, kama huyu mama anavyosema, mimi nitasonga mbele kwa sababu yupo mtetezi anayeweza kunikamilisha. Tujitahidi sana kuzikamilisha nafsi zetu ili tuweze pia kuzikamilisha na kuzilea familia. Katika kitabu cha Efeso 6:15 alivyosema, tunatoa hizo silaha, tunajifunga diria ya haki na tukitwaa ngao ya imani ili tuweze kuzuia mishale yote ya adui. Silaha zetu ni zipi? Ya kwanza ni maandiko matakatifu, Yesu Kristo mwenyewe, kanisa na Bikira Maria. Na ndio maana Bikira Maria tunamuita Virgo Maria. Tunamkimbilia mara zote tukisema tunakimbilia ulinzi wako. Tusiache ngao hii, inawezekana. Pale tumeambiwa tuna Yesu katikati, mkono wa kuume yuko Yusufu na mkono wa kushoto yuko Mama Bikira Maria, kielelezo cha ukamilifu wa unyenyekevu. Kumbe tuwakimbilie mara zote. Mama Teresa wa Kalkuta kipindi fulani akiwa Gaza akaulizwa, mama una silaha gani? Au alimuuliza mama unayo silaha? Akasema ndiyo, ninayo silaha. Na ghafla akatoa rozari na Biblia takatifu, akasema hizi ndizo silaha zangu. Mama uliyeko hapa, silaha yako leo ni neno la Mungu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaandamana na hilo. Maandiko na mapokeo ya mababa ni sehemu ya hayo, lakini rozari takatifu, tusiache kumwomba huyu mama apeleke sala zetu kwa mwanaye.